Yes, nadhani wengi tunamfahamu mwanadada Miriam Odemba. Huyu ni dada ambaye amekuwa ni maarufu katika mitandao ya kijamii, lakini kabla ya kuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii pia ni maarufu duniani kote kama miongoni mwa wanamitindo na warembo kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, wenye mafanikio makubwa sana katika tasnia ama katika jukwaa la urembo na mitindo. Sasa leo bwana ameamua kuchafukwa zaidi na kuwachana wasanii wa kibongo hasa kwenye kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. Kwanza kabisa alianza kwa kumchana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kutokana na taarifa ambazo yeye mwenyewe amezizungumza kwamba si za kirafiki na si nzuri hata kidogo kwa msanii kama Diamond Platnumz kumshika maeneo ya maziwa msanii wake Zuchu mbele ya Kadamnas, mbele ya matamasha ambayo watu wengi wamekuwa wakitizama, na yeye binafsi ameonyeshwa kutofurahishwa na hilo, lakini hakuna aliyenusulika. Amewachana watu wengi sana kupitia Insta story yake, I mean Insta live yake ambayo aliifanya jana, huku pia akijitapa kwamba atarudi. Ngoja msikie mwenyewe hapa, usikie alichokizungumza. Mimi nitarejea baadaye nawe tutakuja kujadili pamoja juu ya hiki ambacho amekieleza ama amekizungumza Miriam Odemba. Msikie hapa.
Kuna hizi show sasa hivi zinazofanyika ni show za ajabu kwanza. We mtu kabisa unaweza hata kumshika msanii wako chuchu. Kweli unaweza kumshika msanii wako chuchu alafu unasema hii ni kitu cha maana ambacho ni kitu ambacho yani young generation they are looking up to you. Hivi sasa tunakuwa tunawafundisha vipi hichi kizazi cha sasa hivi kinachotuangalia kweli? Yule mnyama anazeeka na yeye, na Bongo Flava inazeeka. Mnyama kaanza kuzeeka, Bongo Flava inazeeka, ametoka kwenye mwelekeo, ajui anaenda wapi.
Yes, hii ni moja kati ya ujumbe ambao ameuzungumza Miriam Odemba akisema kabisa Diamond Platnumz amezeeka na Bongo Flava nayo inaanza kuzeeka, amepoteza mwelekeo, hajui anaenda wapi. Hakuishia hapo, aliendelea, msikilize hapa akizungumza zaidi.
Kwa MTV Awards hata hapa karibu, hata mjafika huko MTV Awards, hata hapa Cannes Festival hamjawahi kufika. Nyie masuperstar mnajiita masuperstar wa Bongo. Masuperstar wa Bongo mpo kwenye nyumba za kupangisha, mnajiita nyie masuperstar. Hamna hata mtu aliojenga nyumba yake kusema huyu superstar. Bora yangu hata mimi niko na nyumba zangu Ulaya, na nyumba Spain, na nyumba Switzerland, na nyumba Paris. Naolewa. Jamani, tusapotiane. Narudi sasa hivi kufufua industry ya wasanii. Hamna mtu anaiboresha industry sasa hivi. Hakuna. Hakuna. Industry imeangamia. Hakuna. Sasa mimi Miriam Odemba narudi. Narudi kwa nguvu zote.
Yes, lakini pia hajaishia hapo tu, ametamba kwamba yeye anarudi na anarudi kwa nguvu zake zote. Ameongea kwa urefu zaidi, lakini nilitaka nikudhihirishie ama nikuthibitishie kile alichokisema kupitia sauti yake mwenyewe, na wewe pia umsikie Miriam Odemba kachafukwa kwa namna gani. Ni kitu ambacho wengi hawakukitarajia. Tunafahamu alipata umaarufu sana kipindi ambacho analilia penzi lake kwa Ibra, na ilikuwa ni kiki ambayo ilienda sana. Ibra alimkataa hadharani mara kadhaa kwamba ni dada yake, anamheshimu na wanaheshimiana vibaya mno, lakini anapokuja na swala la mahusiano ni kitu ambacho hakitowezekana kwa sababu yeye anamheshimu. Lakini nyuma ya pazia Miriam Odemba alisisitiza kwamba ni mtu wake na wamefanya vitu vingi, lakini mpaka mambo fulani tayari walikuwa wameshayafanya. So anaumia kusikia Ibra akimkana mbele ya media kwamba ni rafiki yake wa kawaida, Hamna jambo lolote linaloendelea. Wewe nini maoni yako? Acha comment hapo. Je, ni sahihi kwa hiki anachokifanya Diamond Platnumz kushika maungo ya msanii wake Zuchu mbele ya jukwaa, huku pia wakikanusha kwamba hawana mahusiano, lakini mwisho wa siku pia kukiwa na tetesi kubwa sana wakiwahusisha kuwa na mahusiano kati yao? Maoni yako ni muhimu zaidi na nayaheshimu. Andika hapo chini kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Tumerudi rasmi Hatua TV kuhakikisha haupitwi na jambo lolote la kiburudani la ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hatua TV with you everywhere.